Aidan katika ahkamu za Idi hizi mbili, Eid al-Fitr wal Adha, ni kuwa yusalli rak'atayn fayabda'u bihima qabla al-khutbah, utasali raka mbili au imamu atasalisha watu raka mbili, ataanza na raka hizo mbili, yani ataanza na sala kabla ya khutbah, yani khutbah itakuwa ni ya mwisho. Hiyo ndio sunna, na hiyo sunna ni hadithi pia imethibiti, hadithi ya Ibn Abbas katika Sahihain, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla yawm al-fitr rak'atayn, wa sallallahu alaihi wasallam alisali Eid al-Fitr raka'a mbili. Na hadithi al-Bara, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Baqi' فصلى في الأضحى فصلى ركعتين قبل الخطبة. Alitoka sallallahu alaihi wasallam katika Eid al-Adha kwenda sehemu za Baqi viwanjani, akasali rakaa mbili kabla ya khutba. Vile vile hadithi al-Bara asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhutubu faqala, akitoa khutba kisha akasema inna awwala ma nabda'u min yawmina hadha an nusalli, cha kwanza tunachoanza katika siku hii yetu hii ya Eid ni kuanza na sala kabla ya khutba. Vile vile hadithi katika sahihaini ya Ibn Umar, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutbah. Hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim, alikuwa sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar wakisali sala ya Eid kabla ya khutba. Na hadithi ya Abi Sa'id anasema sallallahu alaihi wasallam, awwalu shay'in nabda'u bihi as-salah, kitu cha kwanza tunachoanza nacho ni sala. Imamu ataanza na sala, thumma yaqumu muqabila an-nasi, kisha atasimama kuelekea watu, fayaidhuhum wa yusihim wa yudhakkiruhum, kisha atasimama kuwawaidhi watu na kuwahusia watu na kuwahutubia watu. Kwa hivyo khutba inakuwa ni ya mwisho. Katika swala hili la swala, kutanguliza swala na kuchelewesha khutba, kuna masaili ambayo tunaona tuyataje kwa ajili ya kutolea tambihi juu ya ahkamu za Idi hizi mbili na Idi ambayo tunaielekea, ili watu wasiingie katika mikhalafa katika masala hayo ambayo yanafungamana na sala hili la sala ya Eid. Amesema al-Imamu As-Sa'di katika Manhaj Salikin rahimahullahu ta'ala, qala wa yukabbiru fi al-ula sab'an bitakbirati al-ihram wa fi thaniya khamsan siwa takbirati al-qiyam. Katika sunna wakati wa sala, anasema al-Imamu Sa'di ni kupiga takbira katika rakaa ya kwanza takbira saba pamoja na takbira ya ihram ya kuirimia. Kwa hiyo jumla zitakuwa ni saba. Na rakaa ya pili atapiga takbira tano, kuiacha takbira ya kusimama ya kutoka chini. Na hii ni kwa hadithi ya Amr ibn Shu'aib, lakini pia hadithi hii ina dhaifu, ameitaja Al-Hafidh katika Bulugh al-Marami, lakini wanasema ulama ina shahidi hadithi hii, ina dalili nyingine ambayo inaipa nguvu, yani hadithi nyingine ambayo inaipatia nguvu hadithi hii. Kwa hiyo hii ni katika sunna zinazotakiwa kufanywa katika sala ya Eid. Lakini pia tufahamu kwamba takbira hizi ni sunna. Mtu akisahau idadi ya takbira hizi, bana ala dhanni, atajengea katika dhanna, wa huwa al-akthar, nayo ni idadi nyingi. Kisha ataendelea na takbira ambazo anahisi hajakamilisha mathalan, au atajengea katika yaqini, wa huwa al-aqal, yaqini nayo ni idadi Chache, kisha ataleta zile ambazo anaona hazijakamilika. Na ikitokea umesahau takbira au imamu kasahau takbira, mathalan za rakaa ya kwanza akakumbuka akiwa katika rakaa ya pili, harudi kwa sababu ni sunna, li'annahu sunna, kwa sababu ni sunna, kwa hivyo harudi wala hasujudu sijda sahau. Kwa hiyo ni jambo katika mambo ambayo pia inatakiwa kutanabahi, kwa sababu watu wengi wanaweza wakachanganyikiwa, sasa matulabi ilm na watu wa kawaida, kwa ajili ya kuendea ibada hii. Lakini pia katika kadhia hii ya sala kuna sala la kuinua mikono. Je, tuinue mikono wakati wa takbira, kuacha takbiratul ihram? Naam, takbiratul ihram ni kuinua mikono. Je, takbira zingine saba hizi sita na takbira tano tuinue mikono? Khilafu baina ya ulama, na khilafu inazunguka juu ya kuthibiti hadithi au kutokuthibiti. Qala al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Sa'di, wa yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin, na atainua mikono yake miwili pamoja na kila anapopiga takbira. Kwa Imamu Sa'di anaona ni sunna kuinua mikono katika takbira zote hizi sita au saba na zile tano katika rakaa ya pili. Lakini sahihi ni kuwa haijathibiti sunna katika hili sahiha, haijathibiti sunna sahiha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya kuinua mikono. Kwa hivyo sahihi ni kuto kuinua mikono isipokuwa kwenye takbira tu ya kwanza ya takbiratul ihram. Ama hadithi au athari aliyoitaja al-Baihaqi ya kuwa Umar kana yarfa'u ma'a kulli takbira, alikuwa akiinua katika takbira zote anainua mikono. Ametaja riwaya hii al-Imam al-Albani katika al-Irwa, kisha akasema riwaya hii ni dhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo Ibn Luhay'a naye ni dhaifu. Kwa hivyo hakuja thibiti hadithi yoyote juu ya kuinua mikono, si kwake sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba. Vile vile wengine wanasema kwamba al-Imam al-Baihaqi ametumia ushahidi na al-Imam Ibn al-Munzir ushahidi wa kuinua mikono ya kwamba kwa sababu hii ni sala na katika sala ni sunna kuinua mikono katika kila takbira, kuinuka na kuinua na kusujudu kadhalika, au kila takbira. Jawabu katika hili ni kwamba kama alivyosema al-Imam Shawkani katika Nail al-Awtar, alhasil annahu lam yathbut fi ghairi takbirati al-ula, ay takbirati al-ihram, haijathibiti dalili ya kuinua mikono isipokuwa takbira ya kwanza, takbiratul ihram. Haijathibiti dalili yoyote yasluhu lilihtijaj ambayo tunaweza kuifanya kama hujja ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sunna ni kuto kuinua mikono katika takbira zilizobaki, kuacha takbiratul ihram ni kuto kuinua mikono. Kwa hiyo si katika sunna kuinua mikono katika takbira zisizokuwa takbiratul ihram, si katika sunna. Kwa hivyo ukifunga sala yako takbira zote zilizobaki unaacha mikono yako vile vile. Vile vile katika sala ya jeneza, sala ya Eid na sala ya jeneza si sunna kuinua mikono. Vile vile katika sala anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, ويحمد الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في كل أو في كل تكبير بين تكبيرتين أو بين كل تكبيرتين. Asema kwamba mtu atamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kila baina ya takbira mbili. Yani ukisema Allahu akbar unasema alhamdulillah na unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ila akhirih. Haya ni maneno ya Imam Saadi. Lakini pia tunasema kama walivyosema ulama, lam yathbut fi dhalika aidan hadithun, hakujathibiti sunna yoyote katika hilo. Wa alqawlu bilistihbab au sunniya hukmun shar'i yahtaju ila dalili.
Na kusema hii ni sunna, hii ni ibada, ni jambo la kisheria, linahitaji dalili, na swala hili halina dalili, hakujathibiti dalili yoyote. Kwa hivyo si sunna kumhimidi Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila baina ya takbira mbili, katika hizi takbirat. Vile vile, kwa hivyo tusione watu au usifanye tena swala hili la kumhimidi Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu si katika sunna. Jambo lingine ni kwamba mtu atasoma suratul Fatiha katika sala yake ya Eid, sawa sawa Fitr au al-Adha, atasoma suratul Fatiha. Na hii ni kwa sababu suratul Fatiha ni rukunun min arkani salah, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana sala asiyesoma suratul Fatiha. Na imetangulia katika darsa ya durus muhimma yanayofungamana na rukunia qira'at al-Fatiha, nguzo ya kusoma suratul Fatiha, kwamba bila ya suratul Fatiha sala si sahihi. Vile vile utasoma sura ambazo zimepokelewa katika sunna kusoma kama wewe ni imamu. Ametaja Imamu Muslim hadithi ya kwamba annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil adha wal fitr biqaf waqtarabat as-sa'a. Alikuwa sallallahu alaihi wasallam akisoma katika sala ya Eid al-Fitr au al-Adha suratu Qaf, na rakaa ya pili anasoma iqtarabat as-sa'a. Wa hadha huwa ikhtiyar al-Imam Shafi'i, na hii ndio ikhtiyar na machaguo ya Imam Shafi'i. Ama Imam Ahmad yeye amechagua hadithi nyingine ambayo imethibiti katika Sahihi Muslim, alikuwa sallallahu alaihi wasallam akisoma bihal ataka hadithu al-ghashiya, na rakaa ya pili anasoma sabbih isma rabbikal a'la, hadithi ya Nu'man bin Bashir. Kwa hivyo sawa sawa akisoma sura hizi mbili au sura hizi zote ni sunna, zote ni sunna. Ima asome Qaf rakaa ya pili iqtaraba, au asome hal ataka rakaa ya kwanza, rakaa ya pili sabbih isma rabbikal a'la, kama ilivyo katika hadithi ya Nu'man bin Bashir. Haya ni mambo ambayo yanafungamana na swala. Hivi ndivyo unavyotakiwa usali sala ya Eid. Katika ahkamu za Eid mbili, anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika Manhaj Salikin,